Na Collins Mwangi aliyetajwa kama mwanafunzi bora anayeishi na ulemavu katika mtihani wa kitaifa wa sekondari KCSE. Mwangi ambaye alikuwa akisoma katika shule ya upili ya Nanyuki alikuwa akitumia vifaa vya kumsaidia kupumua kwa sababu ya shida ya mapafu. Lakini tabasamu hilo limeweza kufika kikomo baada ya Mwangi kukosa nafasi ya kujiunga na chuo kikuu hata baada ya kupata alama ya B. Violet Auma anaarifu.
Kijana huyu ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa daktari ili kuwatibu walio na shida kama yake, sasa amesalia na huzuni baada ya kukosa nafasi ya kujiunga na chuo kikuu hata baada ya kuwa miongoni mwa wanafunzi sita ambao Waziri Magoha aliwataja kama wanafunzi bora walio na ulemavu.
Scoring the B+ was not easy because I was a day scholar in a boarding school. I was in school from 7 a.m. to 5 p.m. in the evening, and sometimes I missed school for about 3 months due to my health condition.
Mwangi alikuwa ametafuta nafasi katika chuo kikuu cha Nairobi na Egerton ili kusomea udaktari na usorevea mtawaliwa, lakini ndoto hiyo inaonekana kuzimwa baada ya kukosa nafasi chuoni.
And the course that I had selected were medicine in Egerton University, medicine in UON, and medicine in Kenyatta University. I also had selected law, quantity survey, and pharmacy in UON.
Mamake Christine Kiama akimwomba waziri wa elimu kuingilia kati ili mwanawe aweze kujiunga na chuo kikuu na kutimiza ndoto zake.
Naomba tu serikali ama CS Magoha aweze kuingilia, asaidie Collins ndiye aweze kufanya hizo courses.
My wish and prayer is that the government and Professor George Magoha may come to my rescue and help me as I had beaten all odds to perform well.
Ni matumaini ya familia hii kuwa furaha ambayo ilitanda katika mji huo baada ya matokeo ya mtihani itarudi. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Laikipia.